Ese bwana, mambo vipi? Ese bwana, leo mimi nimekuletea moja kati ya historia ya kona ya Mohamed, ambapo mtaa huu bwana au sehemu hii inapatikana mkoa wa Singida. Ukiwa unatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, basi itakulazimu kupita pale Singida. Itakulazimu kupita pale Singida, lakini ukifika pale kuna sehemu mkifika pale na gari yani buses, kuna sehemu inaitwa kona ya Mohamed. Sasa bwana, tunataka tufahamu kwamba kwa nini iliitwa kona ya Mohamed? Wengi wanaita walibatiza jina la kona ya Mohamed. Kwa nini? Tutajiuliza kwa nini inaitwa kona ya Mohamed. Sasa bwana, inasemekana kwamba miaka ya nyuma kidogo kuliwahi kutokea pale ajali moja ambayo ni mbaya ya basi, na ajali hiyo bwana iliweza kuhusisha basi kampuni ya Mohamed Trans. Mabasi ya zamani kidogo kipindi hicho yalikuwa yanatamba sana, yani yanasifika kipindi hicho katika mambo ya usafiri. Kwa bwana, basi hiyo bwana ilipofika katika hilo eneo ambao unaliona hapo kwenye video, basi hiyo bwana ilipata ajali. Inavyosemekana bwana, basi hiyo iliungua moto, na watu wanavyosema ajali hiyo iliweza kusababisha vifo vya abiria wote. I say pole sana bwana kwa wote waliofikwa na majanga hayo, au kwa ndugu jamaa waliopatwa na msiba mzito kama huo. Sasa bwana, hiyo ndio historia fupi ya kona ya Mohamed. Nafikiri video inayofuata au exclusive nyingine ambayo nitaifanya nitakuletea full story nzima inayohusiana na hiyo kona ya Mohamed. Shout out kwako unasikiliza hapa channel ya Bigambo TV, usisahau kusubscribe, kuview, lakini pia kucomment. Mimi ni Musa Bigambo, tukutane katika nyakati nyingine. Pia unaambiwa wale waliofariki katika ajali ya basi la Mohamed Trans walizikwa pamoja hapo hapo mkoani Singida, pembeni tu karibu na hiyo kona ya Mohamed. Nafikiri wanaoishi Singida watakuwa wanalifahamu hili. Shout out, tukutane katika kipindi kingine.